You show me. I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Kile ambacho kinaendelea.
Okay.
Yes, Liz, ndio ufike hapa. Umekuwa ukifanya nini na nini na nini na ni nini unaona iko ndani yako yenye pastor unaona anafaa kuingilia?
Wacha nimwelezee juu yeye anaweza kuwa hajui. Nilikuwa nimeanzisha
Okay.
biashara ya kuuza uji power. So kwa ile biashara nilipatana na watu wengi sana, friends, na nikapata marafiki wenye sasa nilishuku ni hawa watu wanafanya kazi kwa government. Wakasema tushikane hiyo, wanisaidie kugrow hiyo kazi, tugrowishe hiyo kazi ikuwe kazi kubwa. Little did I know, hawa watu walikuwa na agenda tofauti. So mi nikakubali na tukashikana nao na tukaendeleza biashara vizuri. From there I think nilianza tu kuchange, nikajipata nafanya vitu funny, naenda kuomba vitu. Kuna mahali tulikuwa tunaenda kwa sijui ni caves, tunaomba, tuko na mayai zenye tulikuwa tuna worship huko. Kuna vitu funny funny nilikuwa nafanya, nilikuwa bado tuna watoto wanashikwa, wanatolewa bone marrow, na nilikuwa nimetafuta watu wengi wenye tulikuwa tunafanya nao hiyo kazi. So vile tuliendelea, nikakuwa nime recruit watu vijana wengi kwa hiyo kazi. So hao ndio nilikuwa natumia kutafuta bone marrow za watoto. But saa hiyo mi nilikuwa naona ni kitu mzuri nafanya. Saa hiyo hata si mimi, si Liz mwenye unaona hapa saa hii. Until wakati mpaka nikaua babangu. Yaani nilifanya tu vitu zenye hata saa hii nikisema tu na feel nasema vitu zenye sifai kutamka na mdomo yangu. Until wakati nilijipata nimeshikwa, nikapelekwa cell, nikatoka cell, nikapelekwa prison. Kutoka saa prison, huko pia kulikuwa na kanisa na nini. I think sasa vile kuna vitu tulikuwa tunapewa tunakunywa. I think hizo ndio zilikuwa zinaniongezea nguvu. Sijui hata ni nini hizo tulikuwa tunapewa tunakunywa. So vile nilipelekwa prison, I think hizo manguvu ama hizo vitu zilianza kufade. Zikafade, nikaanza kujirealize. Fellowship inaletwa huko prison, tunaomba, tunafanya nini, nikaombewa pia huko. Until sasa nikajua, kwani nilikuwa nafanya vitu gani? Mbona niko hapa? Mbona niko cell? Mbona nimeshikwa? Nikiambiwa makosa yangu naona ni kama wamekosea. Nikiambiwa vitu zenye nimefanya, vituko zote nimefanya, vile nimefanya wamama walie, nimetesa watu, nimetesa hata huyu Samaritan tu mwenye ameketi hapa, ati nilikuwa nakuja kwa ofisi yake, sijui nafanya nini. Yaani nilikuwa tu nafanya vituko, vitu mbaya mbaya. Napata ati nilitesa lives nyingi sana za watu. So vile nimejirealize na nikatolewa na bond na kesi bado inaendelea, si ndio sasa nimekuja nikatafuta Samaritan, nikamwambia Samaritan, mi nimetoka, lakini vitu zenye nilikuwa nafanya, ai, naona sio mimi. Sasa nikamwambia nitafutie mtumishi wa Mungu juu nimeamua kuchange. So that's why niko hapa, nataka kusamehewa kabisa. Hata marafiki zake, watu wenye wanaowatchingi Eastern TV wanajua mimi ni mtu mbaya, but nataka sasa uniombe, unifanye deliverance. Kama kuna kitu imebaki ndani yangu, uniombe itoke, juu nataka kuchange kabisa, nirudi ule Liz wa kitambo mwenye watu walikuwa wanajua Liz ni mzuri. Yeah, that's why niko hapa, mtumishi.
Thank you. So Bwana Samaritan,
Yes.
kulingana na vile ambavyo nimesikiza Liz na mambo kadhaa yale ambayo hata mimi nimefuatilia kwa mtandao yako, najua ya kwamba picha yake kwa watu, your fans, si nzuri hata kidogo, na watu wengi wako na uchungu kwa mambo walioona ya kwamba Liz alikuwa anafanya.
Yes. Kweli.
Na kile tutafanya leo, Kwa neema ya Mungu hatutakalia kiti cha judgment to condemn Liz, kwa sababu already najua kuna kesi ambayo inaendelea kotini. Forgiveness ambayo tutakuwa tukiongea leo, maybe ni arifu your fans, haitaondoa the court judgment or the court process. So serikali itaendelea na kazi yake, na sisi pande hii tufanye kitu ya kumkomboa kutoka kwa maisha ya eternal condemnation. Sorry. Na kwa ruhusa yako ningetaka tuangalie maandiko kadha wa kadha, na maybe kama kuna swali utataka kuuliza Samaritan on behalf of your fans, maybe utauliza. Allow me to read the Bible ili pia ni muaddress Liz in John chapter 8. Yohana, kama uko na Biblia yako unaweza nifuate tu, na kama huna naomba usikize tu. John, kitabu cha Yohana, the Gospel of John chapter 8 inasema hivi kwa Kiingereza: Jesus went unto the Mount of Olives, and early in the morning he came again into the temple. And all the people came unto him, and he sat down and taught them. And the scribes and Pharisees brought unto him a woman taken in adultery. And when they had set her in the midst, they said unto him, Master, this woman was taken in adultery in the very act. Now Moses in the law commanded us that such should be stoned. But what do you say? This they said, tempting him, that they might have to accuse him. But Jesus stooped down and with his fingers wrote on the ground as though he heard them not. So when they continued asking him, he lifted up himself and said unto them, He who is without sin among you, let him first cast a stone at her. And again he stooped down and wrote on the ground. Verse 9, and they which heard it, being convicted by their own conscience, went out one by one, beginning at the eldest, even unto the last. And Jesus was left alone, and the woman standing in the midst. When Jesus had lifted up himself and saw none but the woman, he said unto her, Woman, where are those your accusers? Has no man condemned you? She said, No man, Lord. And Jesus said unto her, Neither do I condemn you. Go and sin no more. Itatumia that context to build on matters of forgiveness. Matters of forgiveness. Na Yesu Kristo alipokuwa anafundisha, kuna watu waliokuwa kinyume na yeye sana katika mafundisho yake, watu wanaoitwa the Pharisees, the Sadducees na the scribes. Hiyo ilikuwa ni mirengo mitatu ya watu ambao walikuwa kinyume na Yesu Kristo katika mafundisho yake. Na wakati huu Biblia inasema Yesu Kristo ametoka katika maombi, mlima wa Mizeituni ama the Mount Olive, na asubuhi mapema akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake kuwafundisha watu. Na hawa wakaja wakiwa na mtego, wamempata mama aliyekuwa anazini, na wakamleta hawa the scribes, the Sadducees, the Pharisees, wakamletea Yesu Kristo, wakamweka pale katikati ya umati, wakamwambia, huyu mama tumempata akifanya dhambi ya ngono, na kulingana na Musa, sheria ambayo tumepewa na Musa, tumeandikiwa, tumeruhusiwa mama kama huyu tumpige kwa mawe. Wewe utasema aje? Na Biblia inasema walikuwa wanafanya hivyo wamjaribu. Na Yesu Kristo akajifanya hawasikii. Biblia inasema akaangalia chini, akachora kwa kidole chake pale chini, akaandika maneno ambayo Biblia haijasema ni magani.
Na akajifanya hasikii. Wakaendelea kuinsist mpaka Yesu Kristo akawaambia, kama huyu mama mmepata akifanya kitendo cha ngono na mnataka kumpiga kwa mawe, wa kwanza kumpiga kwa mawe na awe ni yule ambaye hana dhambi yeyote. Yesu Kristo akawachana na wao, akaendelea kustoop down ama kuangalia chini na kuandika tena. Na alipoinua kichwa chake, Biblia inasema kuanzia wale waliokuwa wazee mpaka wale waliokuwa wachanga kidogo, wote walikuwa wameondoka, wakamwachia yule mama Yesu hapo peke yake. Na Yesu alipoinuka akauliza mama, je, kwani hakuna hata yeyote aliyeweza kukuhukumu? Mama akasema hakuna, mkubwa na mkubwa. Na Biblia inasema Yesu akamwambia, sikiza mama, hata mimi sitakuhukumu, I will not condemn you. Lakini uondoke hapa, uende na usirudie hiyo kosa. Usiende kuzini tena. Kwa sababu hawa watu mimi nimekuokoa leo. Lakini hawa watu wakikupata mara nyingine, wakati huo hawatakuleta kwangu, watakupiga na mawe. So go and sin no more. So nikiongea haya mambo ninataka kusema hivi. Wakati mwingine huwa tunapatikana na dhambi na makosa ambayo inahitaji tuuliwe. Hukumu ya Mungu ije juu yetu mara moja. Tuchomwe na moto, tuharibiwe, tuuliwe, tunyongwe, tuwekwe korokoro. Lakini mara nyingi Mungu anapokuja kwetu akiona a repentant heart, akiona moyo ambao unasema ya kwamba naomba msamaha, kwa sababu mama hakuwa na jambo lingine, ameletwa na wanaume. Na ni vizuri kujiuliza swali, hawa wenye kuja kuleta huu mama, mwenye aliyekuwa analala na huu mama alikuwa wapi? Sababu kitendo cha ngono sio cha mtu, si masturbation ati mtu anafanya peke yake, ama lesbianism wale wanafanya wakiwa wamejificha. Kitendo cha ngono ni cha watu wawili ama hata zaidi. Kumaanisha ya kwamba hawa walikuwa wanafiki, they were so hypocritical to the extent ya kwamba walimleta mama ati tumempata katika kitendo cha ngono. Kwa sababu sheria ilikuwa inajaribu kufunikia dhambi zingine kwa wanaume, lakini wanacondemn mama. Na kile Yesu Kristo alikuwa anataka kubadilisha ni kwamba hata kama sitafuja sheria, kuna kitu kinaitwa mercy. So kama katikati yetu kuna mmoja ambaye hajai, Mungu akija leo ashuke aseme ya kwamba you are so clean, haujafanya lolote, hujafikiria mabaya, hujatenda mabaya, hujai gonga mtu, hujai con mtu, yani uko msafi kama pamba. Ainue mkono, sisi wote tutapiga magoti tuseme ya kwamba tusamehewe. Sababu huwa tunafanya dhambi almost daily, almost any other moment. Na Samaritan, kitu nitasema, na hivi ndivyo dunia ilivyo. Mwizi hatakagi kuona mwizi mwenzake akiiba. Akipata akipigwa na mawe, mtu wa kwanza kupiga mwizi atakuwa ni mwizi mwenzake. Kahaba akipata kahaba mwenzake anapigwa, the first mtu wa kucondemn inakuwa ni yeye. Yaani tunaona makosa ya wengine sana, tunasahau hata sisi wenyewe ni rehema za Bwana tumetuweka. Kwa hivyo mimi kile nitasema, kwa sababu Liz amesema ya kwamba yeye anataka kuokoka leo na anataka kuacha hayo maisha ya dhambi na maisha ya uaji na ukora ambao amefanya. Na pia amesema ya kwamba there was an evil influence ambayo kuna mkono wa shetani uliotumika. The best thing we can do ni hivyo, tumsaidie atoke kwa hayo maisha ya dhambi, amkubali Mungu na aendelee na maisha ambayo yataleta positivity in life. So as per now, maybe kama kuna jambo nitaendelea, maybe nikibuild on the same. Kama kuna swali unaweza niuliza, I'll build it on the text nimesoma na zingine. Nitapeana mifano ya watu ambao walisamehewa dhambi kubwa hata kuliko hizi za Liz.
Kuna maneno umetaja, Pastor.
Yes.
Umesema mwizi hatakangi kuona.
Mwizi mwenzake.
Okay, hii inamaanisha nini? Can you elaborate that? Because ni kumaanisha kama mimi ni mwizi, nione mwizi pale ameiba.
Akiwa condemned, mtu wa kwanza kushout sana huwa
Inakuanga huyo mwizi.
mwizi,
So mimi nikiwa mwizi nione mwizi anapigwa mawe, ndachukua mawe nimpige.
utakuwa wa kwanza.
Very powerful. Very powerful.
Sababu hiyo ndio nature ya mwanadamu. Mwanadamu haangaliagi na huyu mtu ambaye anapigwa, kwa nini asisamehewe? Can I give a true story?
Go ahead.
Wale wananijua, kuna wakati nilikaa Zimmerman and I was still a pastor. Na hiyo wakati nilirisk maisha yangu mpaka mke wangu na watoto wangu walikuwa wanalia machozi, wakanambia, "Pastor, si utafanya tupigwe, utafanya tuuliwe." Kwa sababu kulitokea furugu Zimmerman, mtaa wa Zimmerman pale base ukiingia kidogo, na vijana wakaja wamekibizwa na ile group ambayo ilikuwa imekimbiza hawa vijana already ilikuwa imeua mtu mmoja, na ripoti ikafika ya kwamba already they have killed one. Walikuwa watu wa pikipiki na umati mwingi, na kuna huu kijana mmoja alikuja mpaka kwa geti yetu. Ilikuwa kitu saa 5 ya usiku, saa ile tu watu wanaenda kulala. So huyu kijana amekuja amepigwa. Mimi nilifungua gate, nikachukua huyu kijana nikamweka ndani ya ploti na nikatoka nje. Niko na vest na kinyasa. Mke wangu wako hapo, watoto wangu wako nyuma ya gate. Na watu wamejaa hapo, thousands of people. Wanasema ya kwamba huyu mtu tupatie. Wanataka hata kuvuja gate. Ploti si yangu mimi, ni tenant. Kuna caretaker na nini, wote wananiambia hapana. You are doing wrong, watu acha tuache huyu mtu aende huko auawe. Nikawaambia, listen to me. Mkimwaga damu hapa nikiwa hapa kama mtumishi wa Mungu, nitaulizwa na Mungu, nitahukumiwa na Mungu. Kwa sababu huyu mtu inaweza kuwa ya kwamba tukimuokoa leo ataenda akihubiri ya kwamba kuna Mungu alinirehemu na aende aokoke. So nikamwambia hapa sitakubali. Na walikuja watu wakiwa na miti, wakiwa na mambao, watu wa pikipiki wengine wazito kuniliko. Lakini I stood my ground. Nilikuwa naongea hapo kama tarubeta. Na nilirudia haya maneno ya Yesu Kristo, mwenye hana dhambi, mwenye hajaifanya haya mambo, hata kama huyu kijana ameiba, mimi sijui ametolewa wapi, awe wa kwanza kusema ya kwamba tuue huyu mtu. Kaambia unajifanya Yesu, wewe ndiye nani? Wakanitusi, nilitusiwa hiyo matusi yote ile sijaisikia katika dunia. Wa mama, nikamwambia wa mama, nyinyi ndio mmezaa. Kama haukusikia uchungu wa kuzaa, then kuwa wa kwanza kupiga huyu kijana. Nikakataa na geti ikafungwa na ikawekwa kufuli na ndani. Na huo kijana finally I handed him over to the police. Nilisema hii geti itafunguliwa. Na kama mnataka kuniua, muniue mimi kama mchungaji. Ijulikane Zimmerman mliua mchungaji, sio mwizi. So I stood for that guy. Na simjui hata sahi. Si wetu. Na sijui hata sahi au kijana kama ako hai ama hayuko hai. Babake pia kile kilifanya hata nimwage machozi. Babake sijui alitolewa wapi akaja mpaka hapo. Utakubali mtoto huyu kumpeana kwa umati wa watu babake akiwa hapo mzazi? Na babake akasimama akasema huyu kijana si mwizi. Na the other story, the other side of the story ilikuwa ya kwamba huyu kijana aliona watu wakikimbia na yeye akakimbia akafuatwa. So yeye hakuwa katika gang ya wale watu wanapiga watu Zimmerman. Alikuwa tu ile ya kwamba nimesikia hoi hoi, acha nikimbie, watu wakamfuata. I don't know that kama ilikuwa kweli, lakini mimi nilisimama kuokoa huyu kijana. Polisi walipokuja wakamweka kwa gari wakaenda na yeye. Watazamaji wetu wale ambao mnaamini ya kwamba kuna wokovu, mimi nataka tuungane na nyinyi. We repent on behalf of Liz, tumuongoze katika ombi la toba. Yaani hivyo ndivyo nataka kumaliza, not to we repent on her behalf, but tumuongoze katika ombi la toba, alafu nitamwekelea mikono aweze kuwa delivered in Jesus name. Na naamini ya kwamba hii kazi si mimi nitaifanya, ni Mungu na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo usinione uone ya kwamba ni mimi niko na uweza, muone Mungu. All the glory returns back to God. Liz, nataka urudie nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, naja kwako.
Bwana Yesu, naja kwako.
Nimetambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi.
Nimetambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi.
Na kutoka siku ya leo naachana na maisha ya dhambi, na mkataa shetani na uovu wake wote.
Na kutoka siku ya leo naachana na maisha ya dhambi, na mkataa shetani na uovu wake wote.
Yesu Kristo, ninaamini kwa moyo wangu ulikufa kwa ajili ya dhambi zangu, na nakiri kwa kinywa changu ya kwamba wewe ni Mwokozi wangu.
Yesu Kristo, naamini kwa moyo wangu ulikufa kwa sababu ya dhambi zangu, na nakiri kwa kinywa changu ya kwamba wewe ni Mwokozi wangu.
Kuanzia sasa nimeokoka na nimekiri mimi ni mtoto wako.
Kuanzia sasa nimeokoka na nimekiri mimi ni mtoto wako.
Ondoa majina yangu kwa kitabu cha mauti na uyaandike kwa kitabu cha uzima.
Ondoa majina yangu kwa kitabu cha mauti na uyaandike kwa kitabu cha uzima.
Mimi ni wako, nitakutumikia upendavyo.
Mimi ni wako, nitakutumikia upendavyo.
Kwa jina la Yesu nimeamini.
Kwa jina la Yesu nimeamini.
Amen. May we pray.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, naja kwako Mungu wa mbinguni kwa uweza ulionipa kama mtumishi wako to declare, O God Almighty, that Liz, kuanzia sasa, Jehovah Father, is a new creation. Biblia inasema ya kwamba ya kale yameondoka and behold the new has come. I declare a new life in her in the name of Jesus. Na Mungu wa mbinguni, ninasimama with all authority to rebuke every demonic operation in her life in the name of Jesus and declare her free in the name of Jesus. Ninakatakata minyororo, Bwana wa mbinguni, na uovu aliyokuwa ameingia ndani yake in the name of Jesus. Every evil covenant, we break it in the name of Jesus Christ and declare, O Jehovah Father, a new covenant, the covenant of the blood of Jesus Christ. The covenant, O Jehovah Father, that you gave unto us, O Jehovah Father, on the cross, in the name of Jesus Christ. Bwana, ulikufa kwa sababu ya mwenye dhambi. Biblia inasema ya kwamba for the righteous you did not come, but you came, O God Almighty, because of the evildoers. You became afraid of sinners, O God. You ate, O God Almighty, with Zacchaeus, the tax collector, na ukamwambia kwamba leo hii wokovu umeingia kwako. Hivyo ndivyo ninavyotangaza in the name of Jesus Christ. Let every evil power and every evil influence iliyokuwa inamfuata Liz iondoke katika jina la Yesu Kristo. Namtenganisha Bwana na waovu wote, namtenganisha Jehovah Father na mauti, namtenganisha Jehovah na kifo in the name of Jesus. And Father, vile amekiri kuokoka, Bwana wa mbinguni, nasimama mbele zako kutangaza ya kwamba Jehova, msamaha wako uwe juu yake, msamaha hapa duniani na kule mbinguni, because the Bible says kile tutafunga hapa kimefungwa mbinguni na kile tutafungua hapa duniani kimefunguliwa mbinguni. I declare, O God Almighty, that Liz is now loosed from every evil power. In the name of Jesus, baptize her right now, O God Almighty, with the power of the Holy Ghost. In the name of Jesus, make her new. Ondoa Bwana wa mbinguni every yoke ambayo Jehova ilikuwa juu yake katika jina la Yesu Kristo. And I declare, O Jehovah Father, that from today, Liz is a new being. In the name of Jesus, let, O God Almighty, the Holy Spirit now occupy her heart and guide her accordingly, O Jehovah, according to your will. In the name of Jesus, I bless her. I bless her life, Father. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, we pray.
Yes. Amen.
Amen. Nataka usimame ama uketi kwa kiti chako katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Simama in Jesus name. Keti kwa kiti chako. Nataka tena uangalie ile kamera, angalia watu ya kwamba sasa umeokoka na wewe ni kiumbe kipya.
Yes.
Just confess Jesus Christ as your Savior. Amen. Angalia hiyo kamera, mwambie umeokoka.
Bwana asifiwe kwa watu wote wenye wananitazama. Mimi ni maisha yangu imebadilika, nimeokoka katika jina la Yesu. Nilikuwa mwenye dhambi, but saa hii Mungu amenikomboa na nafurahia sana kwa sababu Mungu amesikia hiyo maombi, amevuta usherati wote, maovu yote yenye nilifanya, amenivuta, amenileta kwenye kitabu cha wokovu. Na naambia Mungu ni asanti. Najua umesikia hayo maombi. Kutoka leo mimi ni mtoto wako. Asanti Mungu. Hakuna kitu ingine naweza kukuambia, naweza tu kukuambia ni asanti kwa sababu sasa mimi ni mtoto wako. Thank you God. Thank you Jesus.
Amen. So kile nitakwambia Liz, nitakwambia kama vile Yesu alimwambia huyu mama aliyepatwa in the act of adultery. Go and sin no more. Usirudie maisha ya uovu, maana mambo maybe hata mabaya kuliko yale yamekupata yatakupata. The other thing, Sasa kuanzia sasa uanze maisha ya kuomba kila wakati, kila saa, tafuta nafasi ya kumuomba Mungu na pia kusoma neno la Mungu na utafute kanisa. Mimi sitakwambia ukuje kwangu, lakini kile nitasema ya kwamba tafuta kanisa ambalo kunahubiriwa neno na Roho Mtakatifu anafanya kazi pale ili uguswe kiroho. Uwe rafiki wa Biblia na uwe rafiki wa watu pia, usikae maisha ya upweke. Na hata kama utaona watu wanakuchukia, hautapendwa na siku moja. It's a process. Itatake a process ya acceptance, lakini kile utafanya nao, go public ukiwaambia watu ya kwamba Yesu ni mwokozi wa maisha yako. Slowly people will accept you back, lakini usirudie maisha ya uovu.
Sitarudia.
Amen. Mungu abariki maisha yako na Eastern TV pia kwa kazi njema ambayo mnafanya, Bwana Samaritan and your team. Mungu awabariki. Na watazamaji wetu pia, wewe ambaye umetutazama pale na ungetaka kuokoka, hata wewe nakupatia nafasi ya kuokoka, unaweza piga simu hapa, tutakuombea.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that